DC mpo, lakini wakurugenzi wapewe taarifa. Lile kundi pale naomba lisimame la wamama wajane. Waheshimiwa ma-DC, mnaona tuna kundi kubwa. Kuna jambo la kufanya. Jambo la kufanya la kuwasaidia wale wamama pale. La kwanza, tunarudisha sasa mikopo ya 442 kwa ubora ulio zaidi ya ule wa kwanza. Mheshimiwa Rais ameona hayo. Hakikisheni wamama hawa wanaingia kwenye ile mikopo, wanapewa mikopo ili waweze kujiondoa kwenye umaskini, waingie kwenye uchumi wa kati. Hilo namba moja. Kwa ajili ya hawa kina mama wajane. Wagane nitakuja kuambia na ajira kwenu wale kwa sisi. Lakini la pili tuna jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Kundi lote hilo liingizeni, lisimame kama kata pekee yake ya wanawake wajane wa Songwe ambao mtafikiria ni uwezeshaji upi mtakao wapa. Wakae wakitoka kwenye kituo chao, ukiona kuna uwezeshaji kiuchumi kwa ajili ya kina mama wajane. Lakini la pili, kwenye mikopo yetu ile ya halmashauri waweze na wenyewe kuingizwa kwenye kikundi, na kule wawaweke wataalamu wawasaidie kujaza zile fomu, hawawezi wenyewe. Wakae wajaze, waambiwe jinsi ya kujaza, waambiwe hapa fanya hivi, ili wasije kuambiwa kwamba hukukizi vigezo. Wananungunika, wanakuwa wanyonge, wakiambiwa hamna vigezo wanarudi nyumbani, hawajui pa kwenda. CCM ndio ya kwao, hawa ndio kwao CCM. Kwa hiyo sina shaka viongozi wenu hawa ni wasikivu, mna madisi wazuri sana, watafanya kazi. Asanteni mama, kaeni. Asante sana. Ndugu zangu, nafikiri tumefika mwisho.